Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama. Mwenyezi Mungu anazidi kukulinda vyema kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mtazamaji wangu, kioja kimeweza kutokea upande wa Parliament, nikimaanisha National Parliament Buildings upande wa Nairobi, ambapo maafisa wa polisi kutoka kwa utawala wake William Samoei Ruto wameweza kutumwa wengi kabisa na kuwafukuza waandamanaji wa chama cha Jubilee ambao walikuwa wanaandamana nje ya majengo ya Parliament wakiwa wanalalamikia uongozi ambao ni mbovu wake kiongozi ama ukipenda Papa wa Roma Bwana Moses Wetangula ambaye ni spika wa National Assembly. Kumbuka kwamba inaonekana kwamba huyu spika wa National Assembly Bwana Moses Wetangula anaegemea upande wa Kenya Kwanza kwa sababu wao ndio waliweza kumpigia kura kwa wingi. Na sasa hivi maandamano yameweza kushuhudiwa nje ya Parliament yakiwa yanataka Bwana Moses Wetangula aweze kufanya kazi bila ya upendeleo. Karibu nikuelezee kila kitu ambacho kimeweza kufanya chama cha Jubilee kuweza kuandamana nje ya majengo ya National Parliament. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, ukipenda Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja upige subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia kutoka kwa kituo chako namba moja cha Kenyan Media. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo umekuambia kwamba like, tafadhali ni ombi langu kwamba uweze kulike alafu uweze kuishare, watu wengi wapate ujumbe kwamba maafisa wa polisi wamewafukuza waandamanaji kutoka kwa chama cha Jubilee ambao walikuwa wanaandamana. Kipindi ambapo una komenti, ni ombi langu kwamba utusemeze eneo ambalo ulipo. Kama ni nchini Kenya, tuambie mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tuambie taifa ambalo ulipo, unazidi kutafutia familia yako unga. Mtazamaji, bila ya kuchelewa, ni ruhusu tusonge mbele sasa tuweze kujua ni kipi ambacho kimesababisha chama cha Jubilee kuandamana. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Jubilee Party members hold demonstrations demanding the ouster of Sabina Chege as the National Assembly Minority Whip. Unaona mtazamaji wangu, hapa ni nje ya majengo ya Parliament, mahala ambapo muungano ama chama cha Jubilee chake rais mstaafu wameweza kuandamana wakiwa wanataka kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Papa wa Roma kuweza kufanya maamuzi yake jinsi ambavyo yanatakikana na kumruhusu huyu mtu ambaye anaitwa Sabina Chege ang'atuliwe kutoka kwa chama, yaani kutoka kwa uongozi wa walio wachache bungeni. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, huyu mtu ambaye anaitwa Sabina Chege ni kiongozi ambaye anasaidia huyu mtu ambaye anafahamika kama Opiyo Wandayi kule bungeni. Na hivyo basi baada ya kuweza kuhama kuelekea kwa muungano wa Kenya Kwanza, muungano wake William Samoei Ruto, na unaelewa kwamba wadhifa ule ambao Bi Sabina Chege alikuwa anashikilia kule bungeni aliweza kupewa na muungano wa Azimio. Hivyo basi baba wakiwa wanashirikiana na chama cha Jubilee chini ya uongozi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakaweza kuamua kwamba nafasi hiyo ambayo Sabina Chege anashikilia sasa hivi itachukuliwa na Mark Mwenje ambaye ni mbunge wa Embakasi, I think ni Embakasi West ama North. Kipindi ambapo waliweza kuamua huyu mtu ambaye anaitwa Sabina Chege akakimbia mahakamani na amekwisha kataa kabisa hawezi akaondoka kwenye wadhifa huu ambao alikuwa amekabidhiwa na chama cha Jubilee kule bungeni, kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu hawa kuweza kuandamana wakiwa wanataka kwamba huyu Sabina Chege ang'atuliwe pale. Kipindi ambapo mtazamaji wangu, jinsi ambavyo unaona hapo walipokuwa wanaandamana, kuna maandishi ambayo yameweza kuandikwa kwenye mabango ambayo inasema kwamba Papa wa Roma must be stopped. Sabina must go, Sabina must go. Yaani wanasema kwamba Huyu ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anafaa kuwa neutral. Ndio maana wanasema kwamba must be stopped, kwa sababu inaonekana kwamba anaegemea mrengo wa Kenya Kwanza, na ndio maana ameweza kukataa kabisa Sabina Chege asije akaondolewa kule, unanielewa? Na ndio maana hapa wameweza kuandika kwamba Papa wa Roma must be stopped. Lazima yale maagizo ambayo anatoa yaweza kufanya nini? Kusimamishwa, na huyu mtu ambaye anaitwa Sabina Chege ang'atuliwe pale, na huyu mtu ambaye anaitwa Mark Mwenje achukue wadhifa wake mara moja, ambao muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kufanya nini? Waliweza kumpea. Lakini cha kushangaza, maandamano ambayo yalikuwa ya amani, mtazamaji wangu, maafisa wa polisi wake William Samoei Ruto waliweza kutumwa kwa wingi kabisa na wakatupia hawa waandamanaji wa chama cha Jubilee tear gas. Unanielewa? Wakaweza kuwatupia tear gas huku wakiwa wanasema kwamba wanafanya nini? Wanaleta jam nje ya majengo ya parliament. Unanielewa mtazamaji wangu? Unajua kitu ambacho nimegundua, William Samoei Ruto huwa wanataka kutumia force. Wanataka kutumia force ili kuweza kuweka Sabina Chege katika kile kiti ambacho ni cha msaidizi wa walio wachache bungeni. Anasaidiana na nani huyo? Anasaidiana na Bwana Opiyo Wandayi pamoja na Junet Mohamed. Unanielewa? Na unaelewa kwenye kile kiti ambacho Sabina Chege anashikilia ambacho ameweza kukwamilia, kuna marupurupu ambayo mnapewa. Kuna some of advantages. Kuna ile afisi ambayo unakuta kwamba umeweza kutengewa katika majengo ya parliament, unlike hao wabunge wa kawaida wale ambao hawana kiti chochote kule bungeni. Unanielewa? Unaelewa kwamba mtu kama huyu kinara wa wingi bungeni ambaye ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ako na afisi yake. Huyu kinara wa wachache bungeni bwana huyu anaitwa nani? Bwana Opiyo Wandayi ako na afisi yake. Vile vile Sabina Chege ako na afisi yake. Sasa hii afisi ndio wanataka aweze kung'atuka aachie Mark Mwenje. Hawa watu, okay, wacha niweke kitu bayana hivi. Hawa watu ambao walikuwa wanaandamana ni wale kutoka kwa chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kumbuka kwamba katika chama cha Jubilee kimeweza kugawanyika mara mbili. Kuna chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na Sabina Chege pamoja na Kanini Kega. Kuna chama cha Jubilee halisi ambacho kinaongozwa naye Jeremiah Kioni kama Secretary General pamoja na party leader ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sasa hawa wa Uhuru Kenyatta ndio walikuwa wanaandamana, alafu serikali ikaweza kutuma maafisa wa polisi wakawa disperse. Na unaelewa kwamba kuna vita ambavyo viko bungeni, yani viko mahakamani ambavyo vinataka chama cha Jubilee kiweze kung'olewa ndani ya muungano wa Azimio kielekee ndani ya Kenya Kwanza, wakiwa wanaongozwa naye Sabina Chege pamoja na Kanini Kega. Unaelewa mtazamaji wangu? Sasa kitu hichi cha uongozi kule bungeni wa chama cha Jubilee kimeweza kunipea mawazo fulani hapa hivi ambao nataka nikuulize. Hawa wanataka ama huyu naibu rais Rigathi Gachagua anataka aweze kusalimiana na nani? Aweze kusalimiana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wafanye handshake, waelewane pale ambapo waliweza kukoseana, wasameane, ili Uhuru Kenyatta ampee zana za uongozi za Mlima Kenya. Yani sasa aweze kumvisha taji kwamba wewe ndio kingpin wa Mlima Kenya, wewe ndio spokesperson wa Mlima Kenya. Lakini mtu ambaye anataka waweze kusalimiana na Uhuru Kenyatta wanazidi kupigana na chama chake cha Jubilee. Unaona, serikali ya Bwana William Samoei Ruto ndio imeweza kuingilia kati mpaka Sabina Chege hajaweza kuondolewa katika wadhifa ule. Kama huyu mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wangekuwa wanataka kusalimiana na Uhuru Kenyatta waweze kuunda uhusiano mzuri, wangeachana kabisa na kuingilia chama cha Jubilee. Uongozi ambao wanataka uweze kubadilishwa kule bungeni ubadilishwe, kwa sababu hata mahakama yenyewe ilikwisha amua kwamba mtu ambaye anaitwa Mark Mwenje achukue nafasi ya Sabina Chege, kwa sababu Sabina Chege aliweza kugura muungano wa Azimio akaelekea Kenya Kwanza. Azimio Kazi yao ni kukosoa serikali. But huyu sasa mtu ambaye anaitwa Sabina Chege aliamua kwenda kufanya kazi na rais mwenye ako na uongo mwingi hapa nchini, Bwana William Samoei Ruto. Hivyo basi hata huyu Rigathi Gachagua itamkalia vigumu tena zaidi kuweza kusalimiana naye Uhuru Kenyatta. Na unajua cha kunishangaza sasa, watu ambao wanaitwa Sabina Chege pamoja na Kanini Kega ambao sasa waliweza kusplit katikati kile chama cha Jubilee, wakaweza kuenda na sehemu nyingine na Uhuru wakaweza kubaki na sehemu yao. Wamesema kwamba ifikapo mwaka 2027 watasimamisha mgombea wa kiti cha urais kutoka Mlima Kenya. Na hii itakuwa ni pigo kwa Rigathi Gachagua kwa sababu Kanini Kega na Sabina Chege wako ndani ya serikali, lakini wameweza kusema kwamba watasimamisha mgombea wa kiti cha urais mwaka 2027. Ukiweza kusikiliza hapo hivyo, wanasema kwamba mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki EALA Kanini Kega ameiponda serikali ya Rais William Samoei Ruto anayoishtumu kwa kuzidi kukandamiza eneo la Mlima Kenya, huku akidai kiongozi wa nchi tayari ameshafanya handshake ya kisiri ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga. Mbunge huyo wa East Africa Legislative Assembly vilevile ametangaza kuwa chama hicho cha Jubilee kitawasilisha mgombea wa kiti cha urais mwaka 2027, huku akimlaumu Rais William Samoei Ruto kwa kuweza kuwatenga watu kutoka eneo la Mlima Kenya na kuweza kuwapokonya nyadhifa serikalini. Rais William Samoei Ruto na Raila Odinga walifanya handshake kitambo. Hayo ni mambo ya Kanini Kega, sijui kama ni ukweli, lakini bado Raila hawezi akakubali kufanya handshake na Bwana Ruto. Afanye handshake aache Wakenya wakiwa wanaangamia? Ama unakubali eti Raila Odinga aliweza kufanya handshake? Umeweza kusikia au watu ambao walikimbia kuelekea kwa chama cha ama kuelekea kwa muungano wa Kenya Kwanza wameweza kusema kwamba ifikapo mwaka 2027 watasimamisha mgombea wa kiti cha urais. Ishara kwamba ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, hata kana kwamba waliweza kuhama kutoka chama cha, yani kutoka muungano wa Azimio kule hawaelewani. Kama wangekuwa wanaelewana hawangekuwa wanazungumzia haya masuala ya kuweza kuleta kuweza kusimamisha mgombea wa kiti cha urais. Haya yote yametokana na uongozi kule bungeni. Mtazamaji wangu, Sabina Chege anang'olewa kwenye kiti chake. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya maafisa wa polisi kutoka kitengo cha GSU wake William Samoei Ruto kutumwa kwenye majengo ya bunge na kuwarushia tear gas waandamanaji wa chama cha Jubilee ambao walikuwa wanaandamana, chama ambacho kinaegemea upande wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Jeremiah Kioni, ambao walikuwa wanaandamana wakilalamikia kucheleweshwa kwa Sabina Chege kuondolewa katika wadhifa wake ambao aliweza kupokonywa na Mark Mwenje baada ya Sabina Chege kuonekana kwamba anachapa kazi na Kenya Kwanza. Na nielewe mtazamaji wangu, na hawa wabunge wa Jubilee wanasema kwamba mtu ambaye ameweza kuchelewesha hii hatua ya kuweza kumng'oa Sabina Chege kwenye wadhifa wake ni mtu ambaye anaitwa Papa wa Roma. Je, Bwana Papa wa Roma Moses Wetangula anafanya kazi ipasavyo? Anaifanyia kazi serikali ya Kenya Kwanza pamoja na Azimio ama anaegemea upande wa Kenya Kwanza pekee? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako la maoni ili tuweze kupata wewe unafikiriaje, unachukuliaje hili swala ambapo viongozi wa Azimio wameweza, yani viongozi wa Azimio kutoka chama cha Jubilee imeweza kuwabidi kwamba sasa ni heri waandamane ili Sabina Chege aweze kuondolewa katika wadhifa ule baada ya kuweza kumsaliti Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga pamoja na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.